Mimi naitwa Maria Sangiombo. Mimi kwa kuzaa kwangu, kizazi changu nimezaa watoto 10. Wa kike watoto 6, wa kiume watoto 4. Sasa mimi maishani yangu nilizekea kufanya biashara nikiwa bado mtoto mdogo. Mwanaume wangu tuliachana, alinikimbia, alisema nazaa kama panya. Kwa hiyo alinikimbia, aliniachia watoto wote hao. Nimewalea hao watoto wote, nimewasomesha shule. Zamani pale tulikuwa tunalipia hela sekondari, wote walifika form 4, form 4, form 4 ya zamani. Kwa hiyo mimi nilikuwa nachapa biashara yangu, nilikuwa nanunua nyavu kutoka huku Tanzania napeleka sehemu za Zaire. Kutoka kule Zaire nilikuwa nakuja na vitenge. Kwa hiyo vitenge vile nilikuwa nauza. Kwa hiyo nilibahatika, Mungu aliponijalia, ya kwanza nyumba nilijenga majengo, ndio nilikuwa nakaa na familia yangu yote, watoto wote 10. Kwa hiyo nilivyoanza kusomesha, nimesomesha wote, hakuna mwenyewe zamani pale hakufika form 4, wote ni form 4. Kwa hiyo sasa nilivyoanza kuja, niliona kwamba watoto wengine nimewaolea wanaume, niliwaolea mimi mwenyewe kuwaolea wanawake. Nilivyowaolea kwangu bihe. Alafu tena hapo wanaume wenyewe hao niliwapa nyumba za kulala, nao niliwapa, walikuwa hawapangi. Nilivyomwolea na nyumba, nilivyomwolea na nyumba. Watoto wadogo wa kiume ndio walikuwa bado hawajakua, watoto wadogo. Walivyoanza kukua nao, nika viwanja wakati vinatoka forest vyote, nikachukua kiwanja cha Jacobu, nikachukua kiwanja cha Johnny, vyote nilijenga misingi. Kusema kwa shauri, nikijenga misingi, wasema ukichelewa kujenga msingi watanyang'anya. Kwa hiyo nilijenga vyote vikawa msingi vyote. Walivyokuja watoto wangu sasa wamekuwa, naambia wewe chagueni wenyewe, wakajichagulia viwanja forest vyote ni mimi mwenyewe. Mume wangu wala hakuwalea wala hakufanya nini toka alinikimbia, nililea mimi mwenyewe hao watoto na kuwasomesha mimi mwenyewe. Kwa hiyo kweli mimi nilinunua kiwanja. Zilikuwa nyumba zamani walipewa wakati ule, wakati walikuwa nawapea pale pale serikali inavyoanza kwamba wapimage nyumba, kwamba wazipime nyumba. Kwa hiyo pale mimi walisema hiki kiwanja amepewa Hakimu Mwakalindile, kama unataka kununua hiki kiwanja. Nikasema kweli. Akatafutwa Hakimu Mwakalindile, akasema kweli nauza. Kweli pale tukaenda kwa balozi na washahidi pale wako 4, majina yao kwa sababu naweza kunasemea kwa kirefu kirefu, na wote na majina yao niliandikisha, yanajulikana hapa. Kwa hiyo hapo kweli Mungu alinijalia. Jambo la kwanza nilimwaga mchanga, nikaja kumwaga mawe na nilijenga ile nyumba. Kwa hiyo mimi hapo nilipomaliza nikaita watoto wangu wote. Yeye huyu mtoto wangu wa nne, huyu mwenyewe ananinyang'anya, ni mtoto wa pili kuzaa tumboni humu. Nikasema jamani, mimi sasa nataka kuanzisha hii nyumba kwamba ianze kufanya biashara. Naye mtoto akanieleza vizuri sana, nikasema lakini atukufuta jina ya Hakimu Mwakalindile. Kwa hiyo nikimtafuta wakati ule, naye Hakimu Mwakalindile alikuwa anafanya, alikuwa kwenye ni nani migration ya kuendesha treni. Kila nikimfuata anasema mama bado nitakuja, mama bado, we mimi nataka niingie pale nifute jina lako liondoke, hilo jina la kwako, sasa nataka niingize kabisa. Sasa siku alipokuja kanipigia akasema mama nimefika. Kweli mimi huyu mwanangu sasa hivi anajiita sio jina lake, yeye anaita ni Rusia. Nikamwambia mwanangu Rusia, twende Mwakalindile amekuja, twende tukabadilishe jina lile la Mwakalindile. Haya kweli mama twende. Haya kweli tulipofika pale Mwakalindile tukakuta ameshafika pale. Mbona mmechelewa? Mimi nimetoroka tu kazini. Haya basi tuingie.
Mimi mwenyewe ndio nilifuata pa Mwakilindile hivi. Akaja kunishika hivi gauni, mama, hebu rudi nyuma. Mimi nikarudi nyuma. Akasema, mama, unahangaika nini? Kwamba tuingie wote. Si mimi nakulipiaga hivi viwanja, si ndio mimi nalipaga? Nikasema eh. Akasema sasa kwa nini tuingie wote? Sikubadilisha tu jina lako. Eh? Hebu leta hivyo. Mimi nikampa vile vile tuliandikisha na kule na majina yale kwamba tugeuze pale. Nikampa pale. Akasema, chukua hii elfu ngapi? 10,000, upitie hapo soko Matora ununue nyama, ununue na ndizi. Nikute umepika. Mimi mtoto wangu ananiambia ukweli. Anasema yote hatutamaliza. Kuna ugumu gani hapa? Si jina lako tu kuandika Maria Sangiombo. Si ndio hilo tu? Na vyote vipo hivi. Mimi kweli nakimbia kurudi kutoka pale kwenda wapi? Sokoni, nikanunua kama alivyosema. Haraka haraka nikapika. Akaonekana muda wa saa 8. Anakuja anacheza cheza, mama, tayari mambo mama, tayari, tayari, tayari. Hey, na mimi hapo na mimi nacheza cheza namwambia, wao mwanangu, asante mama umemaliza. Lakini bado kidogo mama. Hivi sasa nataka niende nimalizie. Sasa wale kule tayari kabisa. Sasa sijui unaweza kuandika hapa, ndio bado kidogo hapa uandike hapa. Nikasema niandike nini tena? Akasema utaandika nani jina lako mwenyewe, saini yako ndio inatakiwa hapa. Nikasema saini yangu yenyewe. Sasa si mama, Sangiombo, Sangiombo, Maria Sangiombo, Sangiombo, si hizi. Mimi nakubali. Haya. Basi pale nikasema sasa niandike jina gani? Wewe uandike tu la Maria. Yale unaandika wakati unaendaga mote humo. Andika tu la Maria hapa. Mimi nikaandika jina la Maria Sangiombo. Maliza na Sangiombo. Nikasema Sangiombo. Hili linatosha mama, linatosha. Sasa mimi naenda. Haya mwanangu, asante. Naenda nakuja. Mbona ujana? Nitakuja kula. Haya. Asante. Hapo kweli alikuja jioni usiku. We mwanangu vipi? Bado kidogo mama, lakini sasa mimi naenda. Naenda nakuja asubuhi. Haya. Kaondoka. Kisha kwa halali pale. Ndio watajiona raha mwenye magesti. Kwa halali pale pangu pale. Nikasema haya. Asubuhi akaja. Mama lakini mimi kutoka nimekwambia mambo yote tia. Nikasema sasa malisti mbona hujanipa? Nakuletea sasa hivi. Ndio katorokea moja kwa moja. Hakuonekana tena. Hakuonekana tena. Miaka imepita pale alivyokuja pale, wakati imepita miaka mingapi? Miaka 5, miaka 6, miaka 7, mwaka wa 8 ndio huwa akaonekana pale. Mama kila siku lakini nilikuwa namuomba. Jamani, mbona watoto hapa hapa kafapo mtoto wangu mwingine ambapo alipokanyagana na huyu. Mtoto wa ngapi huyo? Ni watano, ni wanne. Mama kwa shauri mimi unanilawama, nasikia unanitukana kwa watu kusema hela zangu anipi za nyumba. Sasa mimi nimekuja. Hey, asante mwanangu, asante, nimekuja. Nataka nikukabidhi nyumba yako. Hey, asante. Kweli nikabunguruka. Asante mwanangu, umeniona. Asante. Kwa sasa amekufa mwingine naye mtoto wangu tena wangapi? Ni watatu. Julius mwanaume na amekufa na aliacha watoto 6 na yeye pale pale nyumbani. Sasa iko hivi mejazana. Kweli mimi mama yako ninavyolia, angalia sasa family nzima. Mimi hela zote zimeisha. Hawa watoto wanakwenda form 3 wapo, wenyewe wanakwenda darasa la 7 wapo. Sasa mimi mama yako umefanya, nimekuja kukupa nyumba yako. Akasema haya tuende. Asante. Nilivyoenda akasema nimefika pale, wamesema utawakuta wote wanapanga watoto wa shule. Oh, sasa we mama, kwa shauri wewe hujui kusoma, twende na huyu mjukuu wa nani wako Natasha. Nikasema Lisi, akasema hilo ndio nimelisahau. Unaolipia nyumba liko wapi? Vyote hivyo nitakuletea mama, una wasiwasi gani? Hey, haya asante. Wenyewe wakawa wanaondoka na gari lao, mimi naondoka nateremka chini, ilikuwa saa 3 pale narudi nyumbani. Nimekaa baada ya siku 3. La tatu lile nafyagia mule ndani.
Nikaona mtu mmoja kuna anasema hodi hodi hodi. Ha. Watoto wakasema karibu, walikuwa nje wajukuu wangu. Wakasema nyie tunamtaka mwenye nyumba hii. Wakasema ni bibi yetu. Wakasema basi kumbe ingia, yumo ndani. Wakaja kuniita watoto, bibi bibi, pana mgeni hapo nje. Nikawauliza ni nani? Wakasema hatumjui. Nikasema basi kumbe mwambie aingie. Na kweli yule mwanaume akaingia. Alivyoingia mimi nikamsalimia, nikasema baba, sikujui. Akasema mimi ni dalali. Ni dalali Mtoto wako si alikuwa hapa juzi? Ameniachia kwamba niuze nani hii nyumba. Mimi nyumba gani? Ile pale, ile wanapanga watoto wa shule. Nikasema he. Nikasema baba umepotea. Hiyo ni nyumba yangu. Utauzaje nyumba yangu? Nikasema wepa, nikasema nikampa simu mimi. Nikasema mwanangu, mimi sijui kusoma, basi nitafutie wewe niongee naye huyo mtu kama nitamjua. Kwa hiyo nikampa simu, nikasema ukiikuta namba ilivyoandikwa Rusia, ndio hapa hapo ipo namba ya kwangu mimi. Na kweli kaenda paka kapakua, akasema hii nimekuta Rusia. Nikasema basi mpigie. Na kweli akampigia. Alivyompigia akasema ameitika. Nikasema nipe. Ndio nikasema mwanangu jambo? Akasema si jambo. Nikasema umefika salama? Akasema nilifika salama. Nikasema nashangaa amekuja mtu mmoja huko anasema dalali yetu umemtuma kwamba auze nyumba. Ndio nashangaa. Ni kweli umemtuma huyu dalali? Akasema nimemtuma. Umemtuma kuuza nyumba gani? Mbona ya kwako uliuza siku nyingi? Unamtuma ile hiyo ya majengo. Kwa nini? Mbona ni yangu? Ha, ni yako Nikakata mshoti nikasema mwanangu, nakuomba uje. Wakaka zako, kaka yako yupo ambapo ndio huyu mkubwa. Nikasema na wadogo zako nao wamekuja wapo. Ndio hawa wadogo sasa wa mwisho hapo. Wenyewe anasema nimewajengea sehemu ya forest kule. Ndio nikasema nao wapo, uje tukae. Kuna kitu gani umekuja kunipa juzi nyumba yangu kunirudishia? Na umenipa vyote hivi. Leo hapo unaniambia hivi unauza nyumba umemtoa. Akasema nakuja mama baada ya siku mbili. Basi nikamwambia kaka yake huyu, nikasema weka kaka, sema na mdogo wako. Naye kaka yake akasema nakuomba dada yangu mdogo wangu uje tukae kikao, kuna nini? Kwa nini umepatikana nini? Alikataa kabisa, akasema nikipenda nitakuja, nisipopenda siji. Nilipoambia watoto wangu hawa, nikasema sasa tufanye nini? Ndio mimi kukimbia, akasema tukimbie twende kule nani hii kwenye msaada wa nani wa haraka wameandika wa nani hiyo Iyunga kule. Ndio tukakimbilia Iyunga, nikawaeleza mimi nimetapeliwa nyumba na mtoto wangu. Wakasema yuko wapi sasa? Nikasema yupo, amekuja yupo. Nikawapa jina, wakampigia simu. Walivyompigia akaitika, wakasema unatakiwa uje huku. Saa ngapi? Akasema saa 8 uwe umefika. Na kweli pale, na mimi kumbe nilikuwa pale pale, akaniuliza ni wewe umenipeleka kule? Nikasema ndio mimi nimekupeleka. Haya haya. Saa 8 kwetu tukakutana kule. Walianza kusema pale wakule, wakubwa wa kule wanamwambia, anasema huyu mama alinipa nyumba yangu ananyang'anya. Wale wakamwambia tuone malisti ya nyumba aliyokupa. Akawa anaonesha nyumba ile yenyewe nilimpa ya Itiji iliyouzwa. Wakamwambia hivi, umetoa namba ziko mbili hapa za nyumba, tunataka unayodai nyumba ni ipi? Unaodai sana nyumba, unaodai unasema mama yako anakunyang'anya nyumba ni ipi? Akasema ya Itiji. Wakasema mbona hiyo uliyoleta hii? Akasema ya majengo. Wakasema mbona hiyo uleta hii sio ya majengo, ya Itiji hii. Wakasema mama, hii ya Itiji vipi? Nikasema hii ya Itiji nilimpa, lakini aliuza na hela alikula mwenyewe. Mimi nasema unipeko 100,000, wewe upate 300,000, kwa sababu mimi ninunua 1,000,000 na laki ngapi? Na 700,000. Sasa nirudishie kwa mimi mamako, hakunirudishia.
Rekodi. Wakasema sasa mbona mleta namba unaosema hivi ndio yalisaini mama, si ndio yaliyosaini? Mbona hii ni haitiji? Sasa tunataka ya majengo. Pale pale alitamuka mbele ya wale akasema hivi, mwe samani na mimi nilijua tu kugeuza nyumba. Wale wakule kwenye nyumba kule wakatafuta wakatafuta, mmoja akasema, mama mimi nakujua sana wewe. Mimi nimepanga pale miaka nimekaa miezi 6. Najua ni ya kwako. Mbona huku ulimpa mtoto wako amekuja kugeuza? Nani? Akamsema jina yeye. Nikasema ha, hiyo jina mbona silijui? Wakatoa akasema huyu mtoto wako wewe ndiye amekuja anasema ulimpa hii nyumba. Amegeuza na nyumba, ameandika hapa jina lake analoitwa ni Katherini. Katherini nani ya baba? Nisaidieni watoto wangu. Ya baba ameandika pale Katherini nani? Ehe, ameandika yeye jina lake huku imeandikwa Katherini Ambakisi. Ndio ameandika. Hapana, sio hivi. Ni nyumba yangu hii. Sasa na yule mwenyewe tulimkuta yule mwenyewe anafanya mna akasema na mimi naijua kwamba hii ni yako nyumba. Lakini yeye anasema ulimpa. Wewe sikumpa wewe. Ndio mwenyewe anipa kwa. Mimi nahitaji nyumba yangu irudi. Nahitaji nyumba yangu irudi.
Twa Sara Mwakatwila, ongea mamangu mzazi, na huyu anayejiita Catherine Onasisi Ambakisi ni dada yangu mzaliwa wa huyu mama. Hii nyumba mama alinunua kwa huyu ndugu anayeitwa Hakimu Mwakalindile miaka 85. Mama alijenga hii nyumba vizuri kabisa na ilisimama, na si wenyewe, na mimi mwenyewe kama Sara nilikuwa msaidizi wa mama kuijenga hii nyumba. Lakini sasa cha ajabu ambacho na mimi mwenyewe kama mtoto wa huyu mama ambacho nakishangaa, mara kwanza huyu Onasisi anayejiita Catherine Onasisi, lakini jina lake la kuzaliwa ambalo alipewa na mama yake na baba yake anaitwa Lucia Mwakatwila. Lakini hili jina lilikuja kuja mpaka kwenye mafaili huko kwenye sijui ardhi huko, limekuja jina eti ni yeye anajiita Catherine Onasisi Ambakisi. Ni jina ambalo hata wazazi wake hawalitambui. Na mimi kwa ufupi niliona kama hili jina limekuja kwa ajili ya uwizi wa kutaka kumwibia mama yake hiki kiwanja. Kesi imeenda mahakamani, na huko mahakamani yeye alidai kuwa hiki kiwanja amepewa na huyo Hakimu Mwakalindile. Huyo Hakimu Mwakalindile ambaye ndiye aliyemuuzia mama, na huyo Mwakalindile yeye anadai kuwa ni baba yake, amempa zawadi. Sasa ndugu waheshimiwa, bado mimi nina utata na uamuzi ambao umetoka mahakamani kwa Catherine ndio mshindi achukue hiyo nyumba ambayo hiyo nyumba ni ya Maria Sangiombo ambaye ni mama yangu na ni mama yake yeye. Sielewi hapo sasa kimekuwa kuwaje kuwa achukue wakati mama alinunua kwa Hakimu Mwakalindile. Alafu huyo huyo Hakimu Mwakalindile tena ampe zawadi Catherine Onasisi Ambakisi. Tusaidieni wanasheria, tusaidieni huko juu. Kwa kweli mama kama huyu aliyeko hapa ananyang'anywa haki yake bure bure. Ni haki yake kabisa. Huyu mama ameshakuwa ni mtu mzima na itakiwa saizi akae aendelee kula mafao yake aliyotafuta wakati mdogo. Waziri wa Ardhi, popote unaponisikia, hapo kuna ufisadi ambao mimi nimeshauona mkubwa tu, ufisadi upo kwa sababu kama Hakimu Mwakalindile alimuuzia Maria Sangiombo, inakuwa kuwaje huyo huyo Hakimu Mwakalindile ahamishe transfer tena iende kwa Catherine Onasisi Ambakisi bila kumhusisha mtu aliyenunua kiwanja hicho? Huko kwenye ngazi ya ardhi, lifuatilieni hili swala na mtalipata vizuri kabisa. Kwanza ukiangalia hiyo hati na kamkataba aliko kaandika yeye Onasisi kwa kumdanganya huyo mama, kwa sababu huyu mama hajui kusoma. Utakaangalia kale kamkataba kana tarehe moja na tarehe ya hiyo hati ni moja tu, na ndio vinavyotolewa hivyo vitu. Kamkataba kana tarehe ya tarehe 16 na hiyo hati ina tarehe ya tarehe 16 mwaka mmoja mwezi mmoja. Tunaomba ndugu wa ardhi, liangalieni vizuri hilo swala, na kama ndio mnavyotoa hivyo hati, basi Maria Sangiombo atakuwa hana haki.
Akasema yeye, mimi nauza ile nyumba ni ya kwangu. Akasema ya kwako namna gani? Akasema Ni ya kwangu. Nikasema sasa kwako namna gani hiyo nyumba? Naye alikupa? Maana kuna nyumba uliyopewa uliiuza. Hii nyumba ya pili nayo umepewa? Baadaye mimi nikasema hivi kama bwana, au ndio ile ulikuwa unamkopesha mama yako ile milioni 1, au ndio ulionunulia hiyo nyumba? Kweli akakata simu, akasema labda mimi bwana, akakata simu. Baada ya kukata simu nikampigia tena, akasema nitakuja. Hakuja, ikabidi mimi niwapigie simu wadogo zangu wote kwamba wawepo wakati anauza hiyo nyumba. Kwa hiyo top tuliyotumia ni kwenda kuzuia hiyo nyumba ifanye isiuzwe. Kwa hiyo tukawa tumezunguka, nikawapigia wadogo zangu wakaja, tukapanga huo mkakati kwa tukazuia ile nyumba isiuzwe. Ndio mwanzo kumuita tena kwamba tuje tukae, hakutaka kukaa na sisi familia yake mpaka tunapoenda mahakamani. Hakuna kitu tulichoongea naye mpaka mahakama leo ilipoamua kwamba hii nyumba ya huyu mdogo wangu ambapo amemtapeli mamake. Kwa hiyo tunasikitika sana kwamba mahakama haijamtendea haki mama. Maana kila kitu tuko wazi kwamba huyu mtoto amemtapeli mama yake nyumba. Kwa hiyo mahakama kama mahakama kweli haijamtendea mama haki yake kumpa hiyo nyumba. Kwa hiyo tunachoomba kwamba serikali kama serikali, tunayoamini serikali kama serikali, tunaomba imsaidie huyu mama, imrudishie nyumba yake.
Wekaza Ladislaus, ni mwanasheria kutoka kampuni ya MMR Law Advocates, na ni kweli tuna taarifa za malalamiko ya Mama Maria Sangyombo dhidi ya binti yake anayejulikana kwa jina la Catherine Onassis Ambakise kulingana na hati aliyopewa ya ile eneo lenye mgogoro. Lakini mama anasema binti yake anaitwa Rusia, na mama alifungua kesi kwenye baraza la ardhi la nyumba la wilaya ya Mbeya, mkoa wa Mbeya, na ni kesi namba 73 ya mwaka 2017. Mama Maria Sangyombo kati ya kitu alichokuwa nakiomba ni kubatilisha umiliki aliopewa mtoto wake anayeitwa Rusia, lakini kwenye hati amejiandika kama Catherine Onassis Ambakise, na mahakama au baraza hili la ardhi limwamuru Catherine Onassis Ambakise aache kumsumbua mama yake. Ni kweli kesi ilisikilizwa pande zote mbili na ikaonekana Catherine Onassis Ambakise ambaye ni binti wa Maria Sangyombo, baraza la ardhi na nyumba limemtangaza kwamba yeye ndiye mmiliki kwa sababu ndiye anayeonekana kwenye hati. Sasa sisi wanasheria tunajua utaratibu kwamba kama unakuwa hujaridhika na hayo maamuzi ni lazima uombe rufaa ndani ya siku 45 kwenda Mahakama Kuu. Lakini wakati huo mchakato unaendelea, tunamshauri mama ambaye ni kikongwe, ndo ikaja swala la taarifa hii kwamba ungependa kupata taarifa kuhusiana na hii kesi. Hii kesi ilivyosikilizwa, pande zote zilitoa ushahidi. Binti wa Mama Maria Sangyombo alikubali kwamba hii ardhi na nyumba ni mali ya Maria Sangyombo, lakini Maria Sangyombo mwenyewe ndiye aliyempatia hiyo ardhi na nyumba na anaitumia kama gesti kwa matumizi yake na kwa faida yake, na amefika muda anataka kuiuza. Ndio actually chanzo kikubwa ambacho Maria Sangyombo aliamua kukimbilia mahakamani kwamba binti anataka kuuza ardhi yake. Kumbe huyu binti alishirikiana na mtu mmoja anaitwa Hakimu Mwakalindile, ambaye Hakimu Mwakalindile ndiye aliyemuuzia Maria Sangyombo hii ardhi miaka ya zamani mwaka 1985. Wakati huo Catherine Onassis Ambakise alikuwa ni mdogo. Wakati wa kutoa ushahidi, kilichoshangaza ni kwamba binti wa Maria Sangyombo anatoa kiapo kwamba hiki kiapo kiliapwa na hakimu ambaye Hakimu Mwakalindile kwamba amempa zawadi huyo binti.
Na hakimu Mwakalindile anadai kwamba huyu binti amempa zawadi kwa kuwa ni binti yake, wakati hakimu Mwakalindile na Maria Sangyombo hawana uhusiano wowote na hawajawahi kuwa na uhusiano wowote. Sasa kinachoshangaza, kutokana na hicho kiapo alichowapa ndicho Catherine Onassis Ambakise kama anavyoonekana kwa nyati alichotumia kwenda kubadilisha umiliki wa hiyo hati ya mama yake mzazi Maria Sangyombo. Na mbaya zaidi, Catherine Onassis Ambakise alikubali kwamba yeye alipewa nyumba na Maria Sangyombo ya kwanza iliyoko Itigi na akaiuza. Lakini anasisitiza kwamba Maria Sangyombo mama yake ndiye ambaye amempatia hiyo nyumba pamoja na hicho kiwanja. Na wakati huo ushahidi anaoleta unaonekana kwamba Catherine Onassis Ambakise alipewa hiyo eneo na hakimu Mwakalindile. Ende kwenye vyombo vinavyoshughulikia swala la ardhi, akiwemo waziri husika ndani ya siku hizi 45. Kama hatakuwa amepata msaada, kwa kuwa siku za rufaa ni ndani ya siku 45, basi tutachukua hatua ya kwenda kumsaidia huyu mama apate haki yake Mahakama Kuu. Ende kwenye vyombo vinavyoshughulikia swala la ardhi, akiwemo waziri husika ndani ya siku hizi 45. Kama hatakuwa amepata msaada, kwa kuwa siku za rufaa ni ndani ya siku 45, basi tutachukua hatua ya kwenda kumsaidia huyu mama apate haki yake Mahakama Kuu. Lakini kwa sasa hivi, kwa kuwa kesi tayari imeamuliwa na hakuna kesi nyingine mahakamani, kisheria anaruhusiwa sasa kwenda kulalamika mahali popote ambapo anaona atapatiwa msaada. Na kitu kingine ambacho tumekiona humo kuna forgery ambazo wameniambia tayari walishaenda polisi kutoa taarifa. Kwa kuwa sisi hatushughuliki na mambo ya jinai, mama mwenyewe Maria Sangyombo ataelezea ni wapi waliweza kufikia. Maana kama mama hajatoa hicho kiwanja na ardhi, lakini kuna nyaraka zinaonyesha kwamba mama ndiye aliyetoa. Wakati huo mama Maria Sangyombo hajui kusoma na kuandika. Sasa hayo yote yafanyikeje? Na uhasama utoke wapi? Maria Sangyombo atoe tena nyumba ya pili baada ya kuwa imeuzwa nyumba ya kwanza, alafu leo hii aseme kwamba hakumpa binti yake hiyo ardhi na nyumba. Alafu sasa kama kuna hali ambayo ni ya haki, kwa nini huyu Rusia ambaye tangu amesoma amezaliwa hajawahi kuitwa Catherine Onassis Ambakise leo hii aende kuandikisha jina la Catherine Onassis Ambakise kwenye mchakato wa kupata hati na hatimaye akapewa hati? Tunajua utaratibu wa kisheria kwenye kubadilisha majina. Kuna fomu namba 29, 30 na 35 ambazo anayetoa au anayeuza lazima azisaini ili onekana anayenunua amenunua kihaki. Picha za Maria Sangyombo wala hizo fomu hazijawahi kusainiwa na Maria Sangyombo. Cha ajabu ni kwamba yule aliyemuuzia Maria Sangyombo hicho kiwanja ndiye anaonekana kwenye kiapo akiwa anahapa pamoja na binti wa Maria Sangyombo kwamba wamepeana kiwanja kama zawadi. Ni kitu ambacho katika hali ya kawaida hakiingii akilini.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.
Hii ni fursa ya kipekee kwa wanafunzi waliomaliza kidato cha nne. Global Education Link, wakala wa vyuo vikuu nje ya nchi, wanakutangazia nafasi kwa mwaka wa masomo 2019-2020 katika kozi za Cardiovascular Technology, Medical Imaging Technology, Pharmacy, Physiotherapy, Accounting and Finance, Computer Application, Animation and Multimedia na kozi nyingine nyingi kwa ngazi ya stashahada, yani diploma. Kumbuka, mkopo hadi asilimia 50 unatolewa bila riba kwa watakaohitaji. Jiandae kitaaluma na Global Education Link, uwe mshindani katika soko la ajira.
Tuma sasa maombi yako kupitia website yetu ama tembelea ofisi zetu zilizopo Dar es Salaam, Zanzibar, Dodoma, Arusha, Mwanza na Mbeya. Ama tupigie simu Global Education Link kwa maelezo zaidi, ushauri na udahili wa vyuo vikuu nje ya nchi. Global Education Link, we show you how.